Tafadhali funua shela ili uweze kumuona vizuri na kumtambua, na ukisha kumtambua basi utasema ndiye mwenyewe. Karibu ufunue, maana kuna watu kwa Biblia inatuonyesha kuna mtu alioa bila kujua akashangaa asubuhi sio yeye. Ehe, jamani, makofi, makofi, makofi kwa Yesu aliye hai. Asante. Sasa hebu mtambue, kama ni yeye utasema ndiye, ni yeye.
Ndiyo, ni yeye.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Mimi Baraka Charles Mpambwe
Ninakuchukua wewe Diana Uswege
ninakuchukua wewe Diana Uswege
kuwa mke wangu wa halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama maskini, katika ugonjwa na katika afya.
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyopenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu kwako.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu kwako.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Wewe Baraka Charles Mpambwe
Ninakuchukua wewe Baraka Charles Mpambwe
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha,
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama maskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu, nitakutii muda wote tunapokuwa hai.
Nitakuheshimu, nitakutii muda wote tunapokuwa hai.
Daima nitakutii kama Kristo, kama kanisa, sorry, kama kanisa linavyomtii Kristo.
Daima nitakutii kama Kristo, kama kanisa linavyomtii Kristo.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo na uaminifu wangu.
Amen. Makofi tena kwa Yesu aliye hai. Baraka Charles Mpambwe, unakaribia kufanya uamuzi, unakaribia kufanya maamuzi, uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa atakuwa mwenzi wa maisha yako, mlisi pamoja na wewe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki. Hayo yote ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha pamoja nawe atakaa, na kwa ajili yako yeye ataishi. Baraka Charles Mpambwe, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Yaani utampenda, utamheshimu, utamtunza katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakachowatenganisha. Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi tena kwa Yesu. Diana Uswege, nawe unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku ing'aayo kwake, sauti yako na iwe kama mziki mtamu, juhudi na iwe utajiri wake mkuu, midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Diana Uswege, je, unampokea Mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushirikiana naye peke yake mpaka kifo kitakachowatenganisha, mpaka kifo kitakapowatenganisha. Naomba nikuulize, na kama ndivyo utakubali, kama ndivyo unakubali, basi sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi. Niko na mashahidi wakuu kwamba atampenda na kumheshimu na kumtunza mke wake Diana Uswege. Yesu, tunaweka akili zako na utukufu wako kwamba pete hii ikawe baraka katika maisha ya ndoa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu, amen. Pete hii na kuchukua wewe Diana kuwa mke wangu wa halali tangu sasa na kuendelea, ninakukabidhi uaminifu wangu kwa pete hii katika jina la Yesu, amen.
Kwa pete hii kuchukua wewe Diana kuwa mke wangu wa halali tangu sasa na kuendelea, nakukabidhi uaminifu kwa pete hii kwa jina la Yesu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi tena kwa Yesu.
Kwa pete hii
Na kuchukua wewe Baraka Charles Mpambwe
nakuchukua wewe Baraka Charles Mpambwe kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea.
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, ninakukabidhi uaminifu wangu kwako.
Ninakukabidhi uaminifu wangu kwako.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Makofi tena makubwa, haleluya.
Kwamba mwanamke aolewe na mwanamume aoe. Siku ya leo ni siku ambayo tulikuwa tunaingojea kwa hamu, ni siku ambayo tulikuwa tunaitarajia, ni siku ambayo binti huyu na kijana huyu walikuwa wanaingojea. Nasi siku hii ya leo Bwana imetufikia, ni kwa neema yako na kwa upendo wako.